Hii adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha na kukutana hapo katika shule yetu hii ya Mwenge, shule ya msingi, kwa ajili ya kuleta salamu zetu za rambirambi kwa ajili ya msiba wa mwalimu wetu aliyetutoka, Mwalimu Venance Maziku Steven, ambaye alikuwa ni mwalimu ambaye tulimzoea na alikuwa ni mchapakazi, lakini basi kila kitu ni kwa wakati. Mwenyezi Mungu alimuita na ameondoka, mwenzetu katangulia, sisi tupo nyuma yake. Kwa bahati mimi nilikuwa niko safarini, nimeingia jana, nimeingia kidogo moja kwa moja manispaa. Baada ya kutoka manispaa nikasema nirudi kwenye mazishi. Basi nikawa nimemshukuru Mungu, nikawa nimeambatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata yetu ya mjini Bwana Rashid Abdalla pamoja na Bwana Nasoro Warioba ambaye ndio mwenyekiti wa mtaa na ndio mwenyekiti wa ambaye shule yetu hii inahusika. Lakini pia tukawa kuna watendaji wetu ambao hawakuweza kufika kwa sababu walikuwa wamehitajika na afisa utumishi kwa ajili ya maelekezo ya kikazi, Bwana Mashanga na Bwana Matias. Kwa hivyo hawakuweza kujaliwa kufika kwenye mazishi, lakini sisi tuliowakilisha na tukaahidi, kwa sababu hatuwezi tukaliacha jambo hili likapita bila salamu zetu za rambirambi kuwafikia, kwa sababu kama kata ya mjini viongozi wapo hapo, mtendaji Mashanga pamoja na Matias, lakini pia tunaye mwenyekiti wa mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa mtaa huu ambao shule yetu ilipo, lakini pia ndugu yetu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa kata Bwana Rashid Abdalla, kasema basi kwa pamoja twende tukatoe tukawakilishe hizi salamu zetu za rambirambi za pole, na wewe kama mwalimu mkuu tunakuomba uzipokee kwa moyo mkunjufu na utufikishie kwa mama mfiwa pale, na tutakie radhi kwa mapungufu pengine yaliyojitokeza, hatujui, lakini sisi tunamwombea kheri na tunasema pole zetu zimfikie, na kilichobakia sasa ni kuvuta subra. Mimi nitamweka moyoni daima.
Asante.
Alikuwa ndio msimamizi wa kura zangu, Mungu amrehemu inshallah, na yupo moyoni.
Amina.
Nakumbuka nilipopeleka chakula akaniambia, mheshimiwa bwana, ungeliongeza pleti mbili bwana, hiyo bwana chakula bwana, nimepata chakula tunu. Basi yale maneno bado yapo kwenye masikio na kumbukumbu zake zitabakia daima kwetu.
Amina, amina.
Na hiki ninachokitoa shilingi 100,000 ni kwa niaba ya ofisi yetu ya kata ya Chama cha Mapinduzi na ofisi ya mtendaji wetu wa kata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo upokee salamu hizi kwa ujumla wetu kwa pamoja inshallah.
Sawa sawa kabisa. Amina. Sawa sawa kabisa. Amina. Shukrani. Shukrani.
Asante.
Jamani, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Napenda kuwapa pole walimu wetu wa shule ya Mwenge, poleni sana kupotelea kwa mwalimu mwenzenu. Ni kijana wetu ambaye kwa upande wangu mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, yule ni kijana wangu ambaye tulikuwa tunacheza naye mpira, alikuwa anakuja katika timu zetu za wakubwa za veteran, nilikuwa nashiriki naye katika mambo ya michezo.
Ndio. Ndio.
Hata katika shule hii kwa kweli tumeondokewa na kijana ambaye alikuwa ni msikivu, ni shupavu. Kwa hiyo sisi kama chama kwa kweli tunawapa pole sana walimu wetu wa shule ya Mwenge iliyopo kata yetu ya Mjini.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi kama katibu wa chama nimemwakilisha mwenyekiti wangu wa chama ndugu Makuburi na mwenezi wangu ndugu Sita Salehe.
Amina.
Kwa ujumla nilikuwa nije nao hapa tuna majukumu mbalimbali, imebidi wao tuwaache nije mimi kama mimi katibu wa chama ambaye ndio mtendaji.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa kupitia Chama cha Mapinduzi tunawapeni pole sana, poleni sana ndugu walimu.
Ndio. Asante sana.
Tufikisheni salamu kwa mama kule, Chama cha Mapinduzi tuko karibu, tuko pamoja na yeye.
Asante sana. Sawa.
Msiba.
Mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu. Binafsi nitoe pole nyingi sana kutokana na kifo cha kijana wetu Steven, mwalimu ambaye binafsi nilimfahamu vizuri utendaji wake wa kazi, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametangulia. Niwape pole mwalimu mkuu, kamati ya shule, walimu, wazazi, wanafunzi wote kwa kuondokewa na kijana wetu. Binafsi kama wenzangu walivyotangulia kusema, inawezekana walimu mkajisikia kwamba mmeumia sana, lakini tulioumia tuko wengi.
Sawa sawa.
Tulikuwa bado tunamhitaji Steven, lakini Mungu amempenda zaidi.
Sawa sawa.
Lakini tukaona tufike angalau kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi na kidogo ambacho kitatolewa ni Kuombe tu mwalimu akifikishe kwa mama mzazi mlengwa, lakini pia tusimsahau mama, tuendelee kumkumbuka. Ni Mwenyezi Mungu tu ndiye ametutenganisha na kijana wake, lakini yeye nadhani bado anatuhitaji. Kinachowezekana tumsaidie, Mungu anayaona.
Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wenzangu na huyu mheshimiwa aliyetangulia mbele za haki, mimi nimefanya naye kazi nikiwa mtendaji wa kijiji cha Chibe na yeye akiwa mwalimu shule ya msingi Chibe. Maana yake wanachosema kwamba kile tulichokikuta duniani kwamba maisha yetu ni mafupi, tayari yametimia. Kile tunachokiomba mwenzetu pumziko la milele. Ombi langu ambacho nilikuwa naomba mwalimu mkuu, yale machache, miaka michache aliyoifanya huyu kama mtumishi mwenzetu, na kujaribu kumsaidia huyu mama kumsimamia ili apate haki ya mtoto wake, ingalau hata kichache ambacho alichokifanyia, manake ameondolewa na kabla ya muda wa kustaafu. Tumshukuru Mheshimiwa diwani, aendelee na huu moyo, manake si maana ya kutoa ni kwa ajili ya msiba, manake ni msikivu. Hata kama unaoa unafanya nini, huwa anachangia mzuri. Tumuombee tu afya njema Mheshimiwa diwani wetu pamoja na katibu kata wetu, manake Bwana Rashidi Abdalla kama chama tawala, nadhani ameonyesha moyo kwamba ni pengo kwenye eneo lake limepatikana, ndio maana ameshiriki.
Mimi niwashukuru sana kwanza kwa kile kitendo cha kuja tu, ni jambo kubwa sana, ni zaidi ya ushirikiano. Lakini pia kama ulivyotoa maelezo jana kwamba haukuwepo kwa safari, lakini pamoja na uchovu uliokuwa nao ukaamua kupitiliza moja kwa moja mpaka kule msibani, kwa kweli tunakushukuru sana, tuko pamoja na wewe. Na mimi niseme tu kwamba kwa upande wa mfiwa, sisi tutampa ushirikiano wa 100% kabisa. Kwa kweli bado yule mama tutakuwa naye karibu, tutakuwa naye bega kwa bega. Saizi tu ni kwamba tunasubiria wafanye taratibu za kumpata ambaye atasimamia mirathi, tumpe ushirikiano. Mwisho wa siku zile taratibu zifuatwe ili mama yule apate haki ya kijana wake. Lakini pia niwashukuru wale ulioambatana nao, tulikuwa nao bega kwa bega. Tulikuwa nao bega kwa bega tangu msiba ulipotokea siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka kufikia jana Jumatatu maziko, tulikuwa nao bega kwa bega. Inaonyesha ni namna gani ambavyo tunashirikiana kati ya mjini. Na mimi niahidi tu kwa upande wangu wa taasisi hii tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana kwa namna yoyote ile, kwa sababu bado tunawahitaji nyie viongozi wetu.